Kuna swali huwa najiuliza. Nataka hili swali wakina dada mnisaidie kujibu. Najua mtakuwa mnaelewa kwa sababu nyinyi ndio wahusika na tabia zenu karibia zinafanana. Yaani nimekutana na hizi tabia kwa aina tofauti tofauti ya wakina dada, sio mtu mmoja. Utakuta unaahidiana na mtoto wa kike, maybe labda kesho tunakutana. Tunakutana wapi? Nakubaliana fresh kabisa, somewhere tutakutana kwa ajili ya mambo yetu haya, si unajua mambo ya jinsia mbili. Before hapo mnakuwa mnawasiliana vizuri kabisa kwamba fresh fresh, tunaisubiria hiyo siku ya tunaisubiria, mnawasiliana vizuri kabisa. Lakini swali ninalojiuliza, kwa nini ikifika siku yenyewe, yaani siku yenyewe itakapofika, kwa nini mnaanza kuleta sababu? Yaani haiwi kweli, haitokei kweli. Unaahidiana vizuri na muuni kwamba tutakutana siku fulani sehemu fulani. Sasa ikifika hiyo siku, yaani hautoi taarifa mapema kwamba labda kwamba bwana, labda hiyo kesho nitakuwa sina ratiba hiyo, nitakuwa na ratiba nyingine. Hautoi taarifa mapema. Yaani ikishafika tu kwanza unakaa kimya, nasubiri yani muhuni yeye ndo akukumbushe. Akisha kukumbusha ndipo unaanza kutoa sababu, yani inakuwa kinyume na makubaliano. Hivi kwa nini wakina dada mnafanya hivi? Sababu hasa inakuwa ni nini?
Mnaniita?
Sharobaro wa Njombe.